Chuo cha mafunzo anuai cha Kisumu kimefungwa kufuatia vurugu la wanafunzi hii leo wakipinga nyongeza ya karo.
Ndiyo hali iliyoshuhudiwa asubuhi nzima mjini Kisumu, hali ya mpishe mpishe kati ya polisi na wanafunzi wa chuo cha mafunzo anuai cha Kisumu. Wanafunzi hao waliweka vizuizi barabarani na kuzuia usafiri kwa muda, wengi wakionekana wenye ghadhabu. Nyongeza ya karo na kile wanasema ni usimamizi mbaya wa chuo hicho, yakionekana baadhi ya mambo yaliyowakera wanagenzi hawa.
Mr. Wala must respect the comrades and give the office of the deputy principal the respect it deserves. Yes. Stop making students pay for services not offered to them.
Yes. We need the principal to explain why we are paying fee as much as the parallel institutions. Why is Magoha not raising an issue?
Ni mshike mshike iliyotatiza shughuli kwa muda mjini Kisumu, wanafunzi hao wakilaumu mwingilio wa polisi baada ya wenzao kadhaa kukamatwa huku wengine wakijeruhiwa.
I have one word for Mr. Opondo. Opondo Poly is not your home. And if you continue intimidating the student, Opondo, you must go.
And I want the DCI and the government of this country to see this. We gave a notice. We give a notice. We give a notice of a very peaceful demonstration.
Licha ya zogo hilo kutulia baada ya saa kadhaa, wanafunzi hao wametaka serikali ingilie kati na kutafuta suluhu ya haraka, la sivyo masomo hapa yatazidi kulemazwa hata zaidi. Andrew Kero, runinga ya Citizen.